E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya hili sakata kuwa limetokea la Diamond Platnumz kuwa amedai kwamba Zuchu anamsaliti, Zuchu anamsaliti na kigogo ambaye yuko hapa nchini Tanzania. Sijui yupo hapa, sijui hayuko hapa, lakini amesema tu kwamba kuna kigogo, kuna vigogo tayari wameshamnyang'anya mwanamke wake. Diamond Platnumz kaongea hivyo kwenye akaunti ya Instagram ya mdogo wake Idi Santos kwamba bwana Zuchu sasa hivi anatoka na vigogo wengine. Anachukuliwa na kigogo mmoja ambaye yuko hapa nchini. Wengine wanasema hayuko hapa nchini. Kuna shabiki hapa mmoja, yeye bwana amejitokeza na kudai kwamba hii taarifa anaifahamu. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli, lakini nikasema wacha niwasogezee kwa sababu tayari Diamond Platnumz ameshatutonya kwamba kuna vigogo ambao wanamchukua Zuchu, manake na watu ndo wameanza kujitokeza hapa na kusema wanafahamu hiyo taarifa. Manake kama sio cha kweli basi tutajua mbele ya safari, kama ni kweli basi tutajua pia, kitaeleweka. Wanasema time will tell, msemo wa Hamisa Mobetto. Kwa hivyo Diamond Platnumz baada ya kuwa amekwenda kwenye peji ya Instagram ya mdogo wake Idi Santos na kukuta Idi Santos kaposti picha akiwa na mpenzi wake, ambapo Diamond akaja akasema sio ujinga mdogo wangu, ndio mahaba hayo, tuchome ubani sasa. Na Idi Santos akaja akasema anza wewe kaka nimalize mimi mdogo wako. Na Diamond Platnumz akaja akasema mbona nishaporwa kitambo na vigogo kaka, kwamba bwana Zuchu tayari kashaporwa na vigogo. Sasa kuna jamaa hapa ambaye amejitokeza anaitwa Bwakila, anajiita Bwakila. Huyu jamaa yeye anasema hivi, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, Zuchu anatembea na mbunge mmoja hivi wa Zanzibar. Anasemaje? Ni kweli kabisa, Zuchu anatembea na mbunge mmoja hivi wa Zanzibar. Ni mbunge gani? Wa jimbo gani? Anaitwa nani? Hatumfahamu. Wacha tumungoje Mange Kimambi akitoka kukojoa, atatujuza zaidi kwamba ni kweli hiki ambacho huyu hapa anakisema kwamba ni kweli eti yeye analijua hilo toka kitambo, kwamba bwana Diamond Platnumz eti Diamond Zuchu, mwanamke wa Diamond Platnumz anatoka na mbunge mmoja wa huko Zanzibar. Huyu mbunge anaonekana ana pesa za kutosha. Diamond Platnumz ametumia jina la kigogo, kwamba bwana ni mtu mwenye hela nyingi. Unaona bwana ni mtu mwenye pesa nyingi. Kwa Diamond Platnumz kumbe yeye sio kigogo au ni kigogo lakini kuna vigogo wenzake. So lakini huyu hapa anasema ni kweli Zuchu anatembea na mbunge mmoja hivi wa Zanzibar. Jina lake hajamtaja. Anasema Mondi kama amenotisi siku za hivi karibuni kama amepunguza fulani hivi kuwa karibu na Zuchu. Kwamba Mondi kama amenotisi kwamba siku za hivi karibuni jamaa amekuwa kando kabisa, hataki kuwa karibu na Zuchu, hataki kuwa karibu na Zuchu. Na hicho kitu kwa Mange Kimambi, mashabiki wa Mange Kimambi kule, siku moja nilikuwa na pita pita nikakuta kuna comment moja inasema, Mange, hebu tuambie bwana, kuna nini kinachoendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi hawaonekani kuwa karibu tena kama zamani. Unaona bwana, kuwa karibu tena kama zamani. Na Mange Kimambi hakutaka kujibu hilo, lakini mimi nikawaletea story nikamwambia jamani, watu wanaulizana kwamba mbona sasa hivi Mondi na Zuchu hawako karibu tena, siku za hivi karibuni hawako karibu karibu sana kama ambavyo wagemisha zoeleka kwamba bwana hawa watu wanakuwaga pamoja muda mwingi, mbona sasa hivi hawapo karibu? Nikaletea hiyo story nikawaambia kwamba mimi kuwa nawaletea kila kitu ambacho kinajiri baina ya hawa watu wawili. So huyu hapa pia naye anasema hivyo hivyo kwamba kama amenotice ni kwamba Diamond na Zuchu sasa hivi siku za hivi karibuni wamepunguza ukaribu. Anasema kwamba ni miezi kama miwili hivi Mondi anajiweka bize na Komasava kuliko huyo demu wake. Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz yuko bize na Komasava kuliko mwanamke wake Zuchu. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba muongo mkubwa wewe, mbona mnapenda kuongea vitu havina hata ushahidi? Anasema wako pamoja na hawaachani kamwe. So huyu hapa anatetea hoja, anasema hapana, sio kweli, mbona unaongea vitu bila ushahidi? Lakini you never know, mtu mpaka kuja kuandika hivyo, huenda anajua au huenda akajisikia tu kuandika, lakini anasema ni kweli Zuchu anatoka na kigogo mmoja mbunge wa Zanzibar. Ndio maana safari za Zuchu kwenda Zanzibar zipumue zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema mbona usiseme Zuchu yuko busy na show zake? Anasema amemlenga tu Simba na Masimba. Ina maana Simba ndo anatakiwa kuwa karibu na Zuchu kuliko Zuchu kuwa karibu na Diamond. Kwamba bwana kama ni ubize, wote wako bize. Zuchu yuko bize na show zake, Diamond Platnumz yuko bize na Diamond Platnumz yuko bize na Diamond Platnumz yuko bize na Komasava. Huyu akaja akasema jamani mtasubiri sana, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba kachoka kuchezewa na haoni ndoa. Kwamba bwana mtoto wa watu kaona atachezewa mpaka lini? Bora aende kwa huko kwa huyo kigogo, huenda atapata stara, ataolewa. Lakini kwa Diamond Platnumz labda binti wa watu ameona anachezewa tu, hakuna ndoa wala nini.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.